Kuna sumu mbaya inayotambaa kwenye mizizi ya familia zetu. Sio uchawi, ni saikolojia haribifu. Leo nakufumbua macho kuhusu aina nne za ndugu hatari wanaokumaliza taratibu bila wewe kujua. Namba 3 itakushtua sana. Kabla hatujaingia ndani zaidi, usisahau kusubscribe channel hii na kuwasha kengele ili usiwe unapitwa na haya maarifa kila siku. Tayari? Asante. Twende kazi. Aina ya kwanza, ndugu walezi, covert controlling caregivers. Hawa ni wale ndugu ambao walikusaidia wakati una shida. Labda walikusomesha, walikupa hifadhi ulipokuwa huna pa kwenda, au walikupa mtaji wa kuanzia maisha. Kwa juu juu wanaonekana kama malaika, lakini kisaikolojia huo haukuwa msaada. Ulikuwa ni mkopo wenye riba ya uhuru wako. Sikiliza vizuri hapa. Ndugu wa aina hii wanatumia kile tunachokiita utumwa wa fadhila, guilt tripping. Kila unapofanya maamuzi yako binafsi kama mtu mzima, iwe ni kuoa, kuolewa, kujenga au kuhamia mkoa mwingine, wanaibuka na sentensi zilizobeba sumu. Kama sio mimi ungekuwa wapi wewe? Hawakusaidii ili ufanikiwe na kujitegemea, walikusaidia ili utegemee uwepo wao. Wanataka wawe miungu watu kwenye maisha yako. Wakiona unaanza kufanikiwa zaidi yao au unakuwa na maamuzi huru, wanaanza kukujengea hisia za hatia. Watakusema vibaya kwenye vikao vya familia kwamba unadharau na huna shukrani. Lengo lao la siri ni kukurudisha chini ya udhibiti wao. Hawa wanakumaliza kwa kukupora kujiamini kwako. Wanakufanya uishi maisha ya kumlipa mtu deni ambalo halishi. Aina ya pili, ndugu wa mafao, transactional relatives. Hawa ni wataalamu wa uhusiano wa kupe na ng'ombe. Ukiangalia simu yako sasa hivi, kuna ndugu ambao hawajawahi kukupigia simu kukuuliza unaendeleaje au kazi zako zinaendaje, lakini namba zao kiingia kwenye simu yako, akili yako inajua kabisa hapa kuna shida inatafuta pesa. Ndugu wa mafao anakumbuka undugu wakati tu anauhitaji. Wewe kwake sio kaka, sio dada, sio mtoto. Wewe kwake ni benki isiyo na namba ya siri au ni idara ya zimamoto ya kutatua majanga yake. Kisaikolojia, ndugu hawa ni hatari kwa sababu wanatumia upendo wa masharti. Ukiwa na uwezo wa kuwapa pesa, unakuwa ndugu wa thamani, wanakusifu na kukuita majina mazuri. Siku ukiyumba kiuchumi au siku ukiweka mipaka na kusema sina, thamani yako inaisha hapo hapo. Watakutenga na kuanza kukuona adui. Wananyonya nguvu zako za kiuchumi na kiakili, na wakikukausha, wanatafuta mwathirika mwingine. Usijidanganye, hawakupendi wewe, wanapenda kile unachowapa. Aina ya tatu, ndugu wa utabiri mabaya, the doomsayers. Hawa ni wale ndugu ambao hawajawahi kuona jambo zuri kwenye maisha yako. Ukiwaambia, nataka nianze biashara fulani, jibu lao la kwanza ni kukuambia jinsi ambavyo utafeli. Watu wangapi wamefanya wameshindwa, utaweza wewe? Kisaikolojia, kinachotokea hapa kinaitwa projection au uhamishaji wa hofu. Ndugu hawa wamejaa hofu, wameshindwa kutimiza ndoto zao, wanaamini na wewe lazima ushindwe. Hawataki uvuke ile mipaka ambayo wao wameshindwa kuivuka. Kwa nini? Kwa sababu ukifanikiwa, utawathibitishia kwamba uvivu na woga wao ndio uliowaponza. Hatari zaidi ya hawa ndugu ni kwamba wanajificha kwenye mwambuli wa kukushauri. Watakuambia, na kushauri tu kama ndugu yako ili usipate hasara. Lakini kiuhalisia, wanapandikiza mbegu ya uoga kwenye subconscious mind au akili yako ya ndani. Kila ukitaka kupiga hatua, sauti zao zinarudia kichwani. Ni manabii wa laana. Ukiendelea kuwasikiliza, utajikuta unazeekea kwenye umaskini kwa kuogopa vitu ambavyo hata havitokei.
Aina ya nne, ndugu wa lawama endelevu, chronic blamers. Ndugu wa aina hii siku zote yeye ni mwathirika. Maisha yake yakienda vibaya ni kosa la serikali, kosa la wazazi, kosa la uchumi na mara nyingi ni kosa lako wewe kwa kutomsaidia vizuri. Hawawajibiki na makosa yao. Ukijaribu kumshauri jinsi ya kubadilisha maisha yake, hataki kusikia. Ukimpa mtaji, anaula wote, halafu anarudi kukulalamikia kwamba mtaji ulikuwa mdogo. Kisaikolojia, kukaa karibu na mtu huyu ni hatari kwa afya yako ya akili. Kwa nini? Kwa sababu asili ya binadamu inachukua nishati ya watu wanaomzunguka. Ukizungukwa na ndugu ambaye kila siku analalamika, utajikuta na wewe unakosa amani, unakuwa na msongo wa mawazo unaotokana na matatizo ya mtu mwingine ambayo hayaishi.
Hawawezi kujengwa, na ukiendelea kuwabeba, mtazamia wote. Mkakati wao ni kukufanya ujisikie mdeni wao wa kihisia kila siku. Undugu ni damu, ndiyo, lakini undugu sio leseni ya kuharibu maisha yako na afya yako ya akili. Jifunze kuweka mipaka. Upendo unaweza kuendelea kwa mbali. Linda akili yako, linda uchumi wako na linda amani yako ya moyo. Kama kuna mtu amekujia akilini wakati unaangalia video hii, wewe unajua nini cha kufanya. Wakati wako wa kuamka ni sasa. Sasa nataka kusikia kutoka kwako. Kati ya hizi aina nne, ni ipi umeshawahi kukutana nayo ikakuumiza sana? Dondosha komenti yako hapo chini, tujadili na tupeane moyo. Kama video hii imekufumbua macho, tafadhali nisaidie kushare na mtu unayempenda, gonga like na uhakikishe umesubscribe. Linda afya yako ya akili kwa sababu hakuna atakayekulindia. Tukutane kwenye video ijayo.